Mama harusi ang'ara, leo twamuona. Mama harusi ang'ara, leo twamuona. Mama harusi ang'ara, leo twamuona. Amefurahika, amefurahi sana leo twamuona. Amefurahika, amefurahi sana leo twamuona. Haiba yake na sura yake mama, haiba yake na sura yake, haiba yake na sura yake mama, haiba yake na sura yake mama. Na ndiyo maana sherehe yake imefana. Dada zake ang'ara, leo twamuona. Dada zake ang'ara, leo twamuona. Wamefurahika, wamefurahi sana leo twamuona. Wamefurahika, wamefurahi sana leo twamuona. Haiba yake na sura yake mama, haiba yake na sura yake, haiba yake na sura yake mama, haiba yake na sura yake mama. Na ndiyo maana sherehe yake imefana. Shoga harusi wang'ara, leo twamuona. Shoga harusi wang'ara, leo twamuona. Wamefurahika, wamefurahi sana.
Mushikaneni wawili daima milele, mutumieni akili na busara tele. Mushikaneni wawili daima milele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا معلمنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلائق والبشر. قال الله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبعث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فقد قال الله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. قال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنة، فمن رغب عن سنة فليس مني. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله إن الله كان غفور رحيم.
Shamad kumwozesha
Ngeresa.
Ali Hamisi,
Naam.
uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin au sema naam.
Naam.
Hamisi, Ali bin Hamisi sema labbaik, nitakuozesha Hadia binti Hamadi kwa amri ya Allah na kwa idhini ya wali wake na kwa mahari mliyokubaliana, na nimekubali kumuoa Hadia binti Hamadi
Rabbi, nimekubali kumwoa Hadia binti Hamadi kwa amri ya Allah
kwa amri ya Allah na kwa idhini ya wali wake
na kwa izni ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana.
na kwa mahari tuliyokubaliana. Kuozesha Ali Hamisi, labbaik, nimekuozesha Hadia binti Hamadi Kwa amri ya Allah na kwa idhini ya wali wake na kwa mahari 500,000.
Naam. Rabbi,
Sema nimemuoa Hadia binti Hamadi kwa amri ya Allah na kwa idhini ya wali wake na mahari 500,000.
Nimemuoa Hadia binti Hamadi kwa amri ya Allah kwa idhini ya walii wake na mahari 500,000.
Nimekuozesha. Sema nimemuoa, nimekuozesha, nimekuozesha.
Nimemuoa, nimemuoa, nimemuoa.
Barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khairin wa afiyatin. Fatiha.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اقترفنا وأننا أسرفنا على الأرض أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبا وستران العورات وعمن الرعات وغفر لوالدينا يا رب والدينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة وكل ذي محبة وكل ذي محبة أو جيرة المسلمين والمسلمات الأحياء من معلومات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين والمغضوب عليهم ومن الضالين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى نحمد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، برحمتك يا عزيز يا غفار، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله.
Unajua tufanyeje?
Mwenzako mapema kumuweka sawa, mapungufu yako kimja ulojaliwa. Vizuri mwenzako mapema kumuweka sawa, pindi ifikapo mapungufu yametokea, isifike kwako hasira kali kuzitoa. Pindi ifikapo mapungufu yametokea, isifike kwako hasira kali kuzitoa. Ukifanya haya utaongokewa, ukifanya haya harusi ya kheri imekuwa wetu mashuhuri anaoa ni kaka yetu Ismaili. Latifa mchukua, imekuwa wetu mashuhuri anaoa ni kaka yetu Ismaili. Latifa mchukua, Latifa mchukua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wageni wetu mliotoka safari za mbalimbali, wote waalikwa wake kwa waume, karibuni. Hapa ndipo mlipokuja.
Salama usalimini, salama usalimini.
Karibu, karibu jamani.
Harusi ya kheri leo tunashangilia, Semeni watu wapo furahani, wawili kufunga ndoa. Mume umuwengenge awe kama yange yange, atakalo usipinge muwe kwake maridhia. Mume umuwengenge awe kama yange yange, atakalo usipinge uwe kwake maridhia. Leo tunashangilia sote tulohudhuria, furaha zimetujaa, wawili kufunga ndoa, waliosema hayawi, eti harusi haiwi, wamebakia sijui, wala hawaelewi. Leo tunashangilia sote tulohudhuria, hayawi hayawi huwa, leo mambo yamekuwa, watu wanashangilia. Leo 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 tunashangilia sote tulohudhuria, furaha zimetujaa, wawili kufunga ndoa, waliosema hayawi, eti harusi haiwi, wamebakia sijui, wala hawaelewi.
Utamwambia kwa ridhaa yake, atakuletea mafuta yenyewe. Mnajua wewe, mimi nataka mafuta fulani, ushampa ujumbe, basi ni wiki hii, ni mwezi, lakini atakuwa analifanyia kazi. So udai vitu vya nani? Watilia Fatiha nani, maana kila nani si muda wangu tena.
Ni hivi watoto wetu, Mwenyezi Mungu amejalia mmeoana. Bwana Ali, ujue mpaka sasa hivi huyo yuko mikononi mwako, hayuko tena kwa wazazi wake. Ni heri pia Mwenyezi Mungu amejalia, maana wazazi mnafahamiana, yeye anawafahamu wazazi wako na wewe unawafahamu wazazi wake. Mwanangu, mimi leo nimelia kwa furaha. Mwenyezi Mungu awajalie, tafuta riziki yako kwa halali. Huyu ni mke wako, unatakiwa uwe mpole na usiwe mpole wa hivyo kila unaloambiwa wewe wala bwana, hapana. Unakaa na mke wako mnashauriana mambo yenu. Na we mama, kuanzia sasa hivi ujijue kwamba huyu ndio mume wangu, ndio mwenzangu, maana umemchagua mwenyewe, hakuna mtu aliyokulazimisha. Mungu amekujalia leo mmeshakuwa kitu kimoja. Hata akwambie baba yako anaumwa, huna ruhusa kutoka. Sijui unanielewa? Sio yule mpango tu mume wako hayupo, basi wewe ni kuchukua kanga kuru unaondoka. Hiyo biashara kuanzia sasa hivi iache, uko chini ya amri.
Ali ndio kila kitu chako. Marafiki utaangalia huyu rafiki huyu, je, yuko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya dunia? Unaachana nao. Hakuna mtu anapenda ndugu yake au rafiki yake afanikiwe. Kila mtu anamtamani Ali, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia umeolewa na Ali. Ninakuombeni sana kwa Mwenyezi Mungu akujalieni tuletee wajukuu hata 20 ikiwezekana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lawezekana mwanangu.
Asante sana. Inshallah.
Sio huzuni, wacha aibu, tutalia. Kwa sababu kwanza mwanao anapoolewa au mwanao anapooa ni furaha kubwa sana. Sisi sasa tunawaangalieni nyinyi.
Nenda mwanangu walokuoa, sina ukuu nimekuridhia. Nenda mwanangu walokuoa, sina ukuu nimekuridhia. Sina ukungu wa roho mwanangu, uko safi wangu moyo mwanangu, ya kwangu radhi unayo mwanangu, usijali wasemayo mwanangu. Nenda mwanangu walokuoa, sina ukuu nimekuridhia. Nenda mwanangu walokuoa, sina ukuu nimekuridhia.
Mzungu wa ndembo ekitusiwe akitusiwe akatindi wale ni begi la baba kapapa pangalia lusi kantulie omba msomoro omba msomoro nisomore ndundu yangu naomba msomoro naomba msomo omba msomoro nisomolele ndundu yangu naomba msomoro naomba msomoro. Mepewa misomoro na somora ndundu yangu mepewa misomoro nimepewa misomoro. Hawana mababa watu wa dawa na mababa wasambaa watu wana mababa fagiria wasambaa.
Baba wadia
Sasambu we sasambu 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 we sasambu sasambu
hawa hapa kaka zake Adia, tumbo moja na baba mkubwa kwa baba mdogo. Huyu ndo kaka yao mkubwa aitwa Amadi Medi Jecha, na huyu Adamu Mohamed Jecha.
sasambu wae sasambu
Jecha.
tulole atoka kwa mume
Hawa kamtandikeni waka hapa hapa mtandike, lakini wana majumba yao
Nitafika nyumbani.
fungali malango
sheoa wamtandike.
Sogeni hapo kidogo bi harusi ili mpige picha
fungali
Akaena bibi
hapa na bibi.
malango na tusambua zote, mwataka tusasambue zote. Haya, tuombeni yule muhusika.
Ali tazama huko.
Haya, haya jamani, mwenye ushea mwenye tena pana baba na mama wasogee karibu.
Fanya nani kama vile unampa mkono hivi. Mpe kama vile unampa mkono bibi, kama unashikana naye mkono bibi.
Jamani, baba e baba huyo baba baba huyo baba baba huyo bashangazi huyo eji mama e naikunja kata yangu na bandika nundu yangu.
Haya bibi, asante sana, sisi tutatangulia.
Mamie mwanangu ni leo utaona pambano kweli si uongo mtaona pambano kweli si uongo mamie mwana ni leo.
Mwenzenu nasuguliwa nongo mie tena napigiwa migongo, silali mimi namuwaza, nikiona naona utamu jamani, naona utamu, nasikia raha, naona utamu alo dada chelewa chelewa, nasema chelewa chelewa, ai chelewa chelewa, mwanangu chelewa chelewa, dada chelewa chelewa, Fatuma chelewa chelewa, silali mimi namuwaza, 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 silali, silali mimi.
Toto jicho hilo, jicho hilo, jicho.
Nampenda huyo hapa, huyo ananipenda, sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa. Huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo ananipenda. Sheba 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 sheba.
Hizi ni touch za DJ Kipiro.
Chuki mkichukia hamtushurishi. Satwende tiriri tiriri tiriri, waonyeshe tiriri, oh baby tiriri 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 tiriri.
Unahitaji wewe. Ai mama. Ai mama.
Peleka gereji kiuno chako kilegezo na spana. Kutu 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 kutu.
Tumeitwa sie, tumekuja sie, furaha ya wazazi leo imetimia, ndugu na majirani wote washangilia, shangilie harusi ilotimia. Furaha ya wazazi leo imeshakuwa, ndugu na majirani wote washangilia. Shangilie wazazi upate kuajiwa, furaha ya wazazi leo imetimia, ndugu na majirani wote washangilia. Shangilie
Yote yenu matilaba yatimu yaqini, azidishe zenu huba muwe furahani. Yote yenu matilaba yatimu yaqini, azidishe zenu huba muwe furahani.
Ya Rabbi salam,
Ndoa yenu iwe njema,
furaha daima.
awajalie karima.
Ya Rabbi salam,
Ndoa yenu iwe njema,
furaha daima.
awajalie karima.
Ya Rabbi salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت ولها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. الله القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم تعالى في كتابه العزيز في شأن حبيبه: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم.
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدين والدنيا الآخرة، ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدين والدنيا الآخرة، ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدين والدنيا الآخرة، ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلق، ومن شر ما فيها، ومن شر ما بعدها، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم اصرف عنا بما شئت وكيف شئت على ما تشاء قدير.
Amin.
يا نعم المولى نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يفعل الله ما يشاء ما يريد بعزته يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الصراط وعذاب القيامة برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Nafikiri basi sunna ya mwanzo, kabla ya sunna zote hizi tunazoona sisi tunaamka usiku kuswali, tunafunga, lakini sunna ya kwanza ni ndoa. Pale baba yetu Adam alipokaa miaka mingi peponi wakati yuko peke yake, basi Mwenyezi Mungu siku hiyo alilala yule bwana, inasemekana mida ya alasiri. Alipoamka huyu bwana akakuta ubavuni kwake kuna mwanamke, ya kuwa akamkumbatia, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, huyu huwezi kuwa naye mpaka umuoe. Kuoa hajui, na katika kuoa inabidi umlipie na mahari, hajui mahari. Mwenyezi Mungu akamfundisha, akamwambia mahari yake huyu, kuna mtume wangu atakuja mwisho kabisa katika umati wangu wa mwisho, huyu anaitwa Muhammad. Itabidi umswalie huyu, ndiyo mahari ya huyu mwanamke. Basi Nabii Adam akafundishwa jinsi ya kumswalia Bwana Mtume, ikawa mahari yake, na ndiyo ikapatikana sunna ya mwanzo. Kwa hiyo tunatakiwa ili jambo sisi tusilichukulie tena kama ni sunna. Ni sunna ikiwa hujalitekeleza au huna uwezo wa kulitekeleza. Maana ndoa kama huna uwezo wa kulitekeleza ni sunna, lakini ikiwa una uwezo wa kulitekeleza ni faradhi kwako. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa tusilichukulie mchezo na tusiishie nini. Bwana harusi kama mke wake ni mmoja huyo wa kwanza, basi ajitayarishe na kutafuta wa pili, asije akatoa sababu kama mimi waifu bana hakuniruhusu, hawezi nini, namuogopa. Anayeogopewa ni Allah peke yake. Ikiwa una uwezo wa kujilinda, usiende machafu, usiende, basi mmoja atakufaa. Unaona? Lakini ikiwa huwezi kujizuilia, una mke mmoja lakini unamuogopa kuongeza wa pili, lakini kumbe una nyumba ndogo tano. Unaona? Kwa hiyo hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo tusiishie hapa. Bwana harusi kama ana uwezo aongeze, na sisi tulioko hapa kama tuna uwezo basi tuongeze, tuwe na wawili wawili. Sheikh Said, sawa eh? Ni wakuwa na wake wenza, ni mtihani mkubwa, lakini sasa aliyeutoa huu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaona, Mwenyezi Mungu kautoa huu ili kwa kutufanyia sisi ni wepesi. Kuna sahaba mmoja anasema kama yeye angalikuwa anajua atakufa lini na zimebakia siku 9, basi siku 8 ingekuwa na mke, ingeoa. Kweli nani? Unanisikia hapa? Kufanya hili jambo kubwa, hili jambo kubwa sana. Tunaambiwa ni sunna ya mwanzo. No? Ni sunna ya mwanzo aliyotekeleza Nabii Adam kuoa. Haya mengine yakafuata sasa. Kwa sisi tunatakiwa tuoe, tena sio mke mmoja. Tuoe kulingana na uwezo wetu. Ikiwa huwezi, hutaki kuoa, usioe tu, lakini usije ukasema labda namuogopa mke wangu. Lakini kumbe hamu unayo ya kuoa na uwezo unao, na nje una vitu ambavyo kuwa havitahusiana na hapa. Unaona? Kwa hiyo lakini ikiwa hata yule ambaye kuwa anaweza kujizuia asioe akafunga, basi karuhusiwa afunge. Unaona? Afunge saumu kwa kuzuia matamanio. Unaona, yeye karuhusiwa. Lakini ikiwa ana uwezo kwake ishakuwa ni faradhi aowe. Na ikiwa ana uwezo wa nini aowe mke wa pili, ana uwezo nini aowe mke wa tatu. Unaona, asiishie moja halafu na huku nyuma kukawa na mambo mengine. Unaona, sisi tumepewa hiyo sunna na tumepewa advantage sio ya mke mmoja, tumepewa advantage wake wanne. Na bado sijasimama bado. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate nyayo za mimi ninayeongea na nyinyi aliokuwa nini, basi mtu atafute, ushatimiza yale masharti ya kumuoa yule. Na katika ndoa ndio amekuja kupatikana walii. Walii atakayemuozesha dada kumuozesha kaka kumuozesha dada yake mume, ni lazima awe kazaliwa baba mmoja, mama mmoja au baba mmoja. Lakini kinyume na ndoa walii hatopatikana. Tumeelewana? Kinyume na ndoa walii hatapatikana. Tutakuja kuokotea kotea tu kama mimi. Katika ndoa anapatikana mirathi, wanapatikana watu watakaokuja kumrithi huyu baba. Lazima wawe wametokana na baba mwenyewe. Enda. Kuna sehemu moja nitembelea hapa Dar es Salaam, tulipofika tunaenda kuoa, nikauliza kwanza, mimi sio shehe nini, watu washakusanyika kama hivyo, nikauliza wali yuko wapi? Asimama akasema mimi ndio wali. Ehe, wali wake huyu mwanamke mkoje? Asema mimi nimeidhinishwa katika hichi kijiji chote, kila mtoto asiye na baba mimi ndio wali wake. Yuko wapi? Kama kidogo yupo Masaa. Gari inafika, kaambiwa gari inafika. Tukatoka na bwana harusi, huyu wali tukaambiwa ni wali, tukaenda kwa shehe. Shehe vipi? Atakuja kumwozesha basi wali, atakuja kumwozesha kijana. Dunia sasa hivi iko kwenye mikononi mwetu vijana. Ndio tumelengwa katika asilimia 99 na point. Dunia imewalenga vijana. Anatakiwa kijana aende na yake mke wake
Mimi napenda.
Mwenyezi Mungu hatokwenda kutusikiliza kama sisi tulikuwa tunaishi nchi ya kikafiri. Hapana. Je, uliusimamisha Uislamu kwenye familia yako?
Angalia huku, angalia huku. Ngoja.
Bibi harusi usiondoke, kuna mke mwenzio mkubwa kuliko. Haya, Mama Mariamu, Mama Mariamu popote alipo, Mama Masha anataka kuja kumtunza. Thamani ya jirani naijua, karibu shughuli kautulia. Thamani ya jirani naijua, karibu shughuli kautulia. Karibu shughuli kautulia. Karibu shughuli kautulia. Karibu shughuli kautulia. Jirani mwema mama, jirani mwema mama, jirani
Nyinyi tazameni mimi tu.
Sema mwambie sina wa kulinga naye, mwambie sina wa kutamba naye, natunukia wenzangu, natunukia wenzangu, natunukia wenzangu, mtoa riziki Mungu, aya si mchina si mzungu, mna nini walimwengu, wameamshona haya, wameapa tunao, sitaji majina yao, kumbe wamekaa pembeni.
Tumekuja kwa landani na lengo mwalifahamu, tumekuja furahani na kuunga arahamu. Leo tuko kiwandani twateza na Mariamu kwa miezi na ayamu, sikutoka sikungia, harusi yetu kwa hamu twaisubiri kwa nia. Familia Mariamu leo tunaishashia, leo tunaishashia. Leo sote tukombe tukiteza kiheshima, shangazi kwa maje tukiwapata kirima, mwana Hadia washe pamoja naye Fatima, mwana Hadia washe pamoja naye Fatima. Harusi, harusi ya kheri, ya kheri, ya furaha, ya furaha na sururi. Iwaepushe, iwaepushe na shari, na shari, na bala, na bala za dunia. Harusi Mwanadia na Fatima, Athumani ni nyanyake, pongezi ndao daima, kumzalia mamake tawajalia karima, wapate hatima yake. Pia kwa wakati huu tukiwa kwenye tamasha, tuteza na Mina kuu Fatima na pia Asha. Ya Rabbi tupe nafuu, tufurahi na kushasha, tufurahi na kushasha. Kwenye hili tafirija, pongezi nampatia Musnendu ya Khadija, harusi ni walongia, Mola atupe natija, tueneze familia, Mola atupe natija, tueneze familia. Harusi, harusi ya kheri, ya kheri, ya furaha, ya furaha na sururi. Iwaepushe, iwaepushe na shari, na shari, na bala, na bala za dunia. Harusi hawa nilowatajia kwenye hizi abi.
Angalia Mungu. Haya, njoo kae.
Jamani, kisha mwamkia.
Mwamkie tena.
Sasa nasema kuamkia gani? Kisha amkie.
Amkie tena.
Naam. Ndo mimi yule mwenye harusi hivyo. Simuona chombo hicho? Hatari.
Tabasamu tabasamu, tabasamu tabasamu, tabasamu tabasamu, tabasamu tabasamu. Mwanadamu Muislamu, jiondoe majeraha, ikaribishe furaha, dunia ina karaha, usinune jipe raha. Jiondoe majeraha, ikaribishe furaha, dunia ina karaha, usinune jipe raha. Nakwambia kitu adhimu, ewe mja tabasamu, na furaha itadumu, ewe mja tabasamu. Ni sifa yake nabia, hakuwahi kuchukia, na furaha kausia, ni sifa yake nabia, hakuwahi kuchukia, na furaha kausia. Sikia jambo adhimu, ewe ndugu tabasamu, na furaha itadumu, ewe ndugu tabasamu, tabasamu tabasamu, mwanadamu tabasamu tabasamu, Muislamu tabasamu tabasamu, tabasamu tabasamu. Hata kama una maudhi, tabasamu, itakupandisha hadhi, tabasamu, hiyo ni tiba ya maradhi, tabasamu, pia Mola atakuridhi, tabasamu, hata kama uwepo kazini, tabasamu, na hata uwepo nyumbani, tabasamu, na wanafunzi shuleni, tabasamu, na mlio safarini, tabasamu.
Alaikum salam.
Sasa tutaomba dua kidogo kwa mapenzi yetu sisi kwa upande mwingine.
Sawa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa kutujalia kufanya shughuli ya mtoto wetu ya ndoa ambayo ni amri yako Mwenyezi Mungu. Tunashukuru tarehe hii imefika na ndoa imefungwa. Baba, tunasema asante. Tunashukuru pia mama yake ameweza kushuhudia na kuhakikisha kama kweli ndoa hii imefungwa. Baba, tunasema asante. Tunaomba hayo yote na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mama Maria, tunaukimbilia
ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitutupe katika shida zetu, tuokoe usitutie hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Kristo
Tumaini letu.
Mapenzi.
Baba, tunasema asante, tunashukuru sana. Kwa hiyo tunawashukuru watu wote tuliojumuika pamoja na watu wote walioshuhudia shughuli hii, tunashukuru. Kwako mama yangu mpenzi, mama yako unamuona sasa, sisi tunakutegemea wewe. Wewe ndio mlezi wake.
Sema mama, sema.
wewe ndio kila kitu chake. Sisi utakuwa wewe unatuambia jamani, mama huku vipi, mama mkubwa huku, mama sijui vipi, mimi nitakusikiliza wewe. Ali huyu kwa Mdangaya ni wa kwanza. Kwa hiyo nakusikiliza wewe mama mkubwa.
Mashoga jamani. Hebu mbusu mwanao. Mbusu kidogo.
Wewe utabaki dada hivyo hivyo.
Karibu mama.
Hata wewe na miaka 100.
Karibu shangazi.
Majina yote
Tunatuona hivi. Tuna umoja hatari. Umoja ambao sijui niseme.
Yaani sijui
ndio umeona watu wengi hapa.